Polisi katika maeneo tofauti nchini wamelaumiwa kwa kutumia nguvu kupindukia katika harakati za kutekeleza amri ya kutokuwa nje usiku. Visa viwili katika jiji kuu la Nairobi vinaashiria unyama unaoendelea usiku ambao wengi wanadai unatekelezwa na polisi. Charity Mwangi ana taarifa ifuatayo.
Kuwa nje usiku hapa Kenya ni marufuku kwa mwezi wa pili sasa, isipokuwa wanaotoa huduma maalum. Wakati huu wa usiku, polisi wanatawala vijijini. Sasa inadaiwa kuwa katika saa za kafyu, uhalifu unaendelezwa na polisi ilhali ndio wanafaa kuwalinda na kuwahudumia wananchi. Katika mtaa wa Mathare, moto wa haki umewaka. Wenyeji walipata mwili wa kijana aliyekuwa akiishi mitaani ukiwa umetupwa nje, hali iliyoibua hasira si haba. Inasemekana kijana huyo asiyekuwa na makao rasmi alipatikana nje dakika chache baada ya saa 1 jioni.
So hawa watu ni wale wanazungukaga usiku juu hawana pahali ya kulala. So mtu alikutwa tu kighafla na kuanza kushambuliwa na kupigwa risasi. Tumeshinda sasa kama hawa machokora wetu wanazunguka hapa na pale, wanajipata wako kwa njia panda.
Mwili wake ulikuwa na majeraha ya risasi, majeraha ambayo yanafanya wenyeji kuelekeza kidole cha lawama kwa polisi.
Na alikuwa amepigwa risasi moja ya tumbo na ingine ya mguu na ya mkono. Watu kashindwa, huyo mtu anaga shida na mtu.
Maskari wanazoea kutulia watu hapa bure kabisa. Malake mzee kama huyu aliua hapa, ukiangalia unatoa machozi. Ni mtu ambao manguo zake ilikuwa lux clothes. Hana viatu, viatu ameweka kombo. Ndiye ikakuwa changamoto ya watu kusulia, wasema kwa nini wanaua mtu kama huyu.
Maisha sasa yanaendelea kama kawaida eneo hilo la mauaji. Juhudi zetu za kupata ripoti kutoka kwa polisi ziligonga mwamba. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Starehe, Alice Kimeli, alijitia hamnazo na kuanza kukwepa wanahabari. Wiki iliyopita Samuel Maina alijipata taabani muda mfupi baada ya saa 1 alipopatana ana kwa ana na polisi katika eneo la Kahawa West.
Alafu ananibia hadi simu.
Alipokea kichapo cha mbwa. Maina amerejea nyumbani kutoka hospitalini alipokuwa akiuguza majeraha kutokana na kichapo alichopewa na polisi ambao anawafahamu. Kutokuweko kwa mashahidi wakati visa hivi vikitokea kunaonekana kuchochea matukio haya, matukio ambayo sasa yanazidisha malalamishi ya wananchi wanaotaka kufutiliwa mbali kwa kafyu. Charity Mwangi, NTV.